Yes, mtazamaji wangu, ni siku ingine tumepatana tena tukiwa na rafiki yetu hapa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo imekuwa ikipitia katika televisheni kuhusiana na wasichana wetu kwenda pale Saudi Arabia, Lebanon and wherever. Lakini leo ningetaka tujue maneno ambayo huwa inasemwa katika televisheni ni ya ukweli ama ni ya uongo. So tumebahatika leo kupatana na one of our friend here, na ndiye amekuwa akipitia one of those challenges, ili atuambie ilifikaje akaenda pale na ni nini na nini ambacho alipata. So lakini kabla hatujafika hapo, consider subscribing. Please subscribe. Your subscription, only that will help us. Guza tu your subscription, utakuwa umetusaidia sana. Thank you so much. So Faith, habari yako?
Poa sana.
Tuambie we nani, nyumbani wapi, mambo kama hayo.
Okay, mi naitwa Faith Wanjiru.
Yes.
Nimezaliwa Turbo, Said Eldoret.
Mhm.
Nimezaliwa Turbo, nimesomea Turbo.
Mhm.
Shule inaitwa Foresto.
Mhm.
Nimesomea class 1 to 3.
Mhm.
207 venye election ilianza, hapo ndio tulitoka home.
Okay.
Ile wakati wa vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndio tulichomewa vitu zetu, nyumba nini, siku ya election.
Wakati wa vita, okay.
Sasa tukatoka, tukaenda pale IDPs.
Aha. Mhm.
Tukatolewa na serikali hapo, tukapelekwa Naivasha.
Yes.
Tukakaakaa Naivasha. Serikali pia wakatutoa hapo IDPs ya Naivasha, tukapelekwa Mai Mahiu, Jikaze.
Mhm.
Sasa hapo ndio home, hapo ndio kwa wazazi wangu.
Okay. Mpaka wa sasa.
Hapo ndio tunaishi.
La sasa hiyo ni kama miaka 13 hivi.
Yeah, 13 years now.
Aha. Okay.
Yeah, sasa hapo ndio home na nimesomea Mai Mahiu, Mai Mahiu Primary.
Mhm. Yeah. Mhm.
Tuko watoto watano.
Okay.
Sisi tuko wa kwanza twins.
Mhm.
So nikasomea hapo Mai Mahiu class 4 na 5.
Mhm. Mhm.
Life ikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana cause mom hakuwa na job na dad hakuwa na job na hatukuwa na pesa.
Okay. Mhm. Mhm.
Pia nyumba hatukuwa na, tulikuwa tunaishi kwa tent that time, tulikuwa tunaishi kwa tent.
Okay.
So life ikawa iko ngumu, mambo na kwenda shule, chakula, tulikuwa tunategemea kupewa na wasamaria wema ama serikali sometimes.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi hiyo life nikaona imekuwa hard juu ilifika place mama akagonjeka, mambo na stress hiyo. Life iko si kaa life, unaona.
Mhm.
So mi nikaamua nitoke hapo niende Nairobi.
Okay.
Nikaenda kwa anti yangu Githurai.
Mhm.
Anti akanichukua, nikasomea hapo kwa Githurai Primary mpaka class 8.
Mhm.
Nikamaliza class 8, tukakosa pesa ya kuingia secondary. Mimi nikakosa pesa ya kuingia secondary.
Mhm.
So nikakaakaa na anti, nikawa niko na stress bado mob juu ya home.
Yes.
Situation yenye ilikuwa bado home, hatukuwa na situation poa.
Mhm.
Situation ilikuwa very bad, watoto wetu.
Mhm.
So
Mhm.
kwa marafiki, tukiwa tu tumekaa na anti, kwa na marafiki zake wanaongea about mambo na kutravel.
Yes.
Wanasema mtu akitravel at least anaweza jisaidia, anaweza pata pesa, asaidie familia yake.
Mhm. Mhm.
Na mimi nikaona it's a good idea cause kwetu hatuyuko poa. Anti akaniuliza, mimi nikamwambia naweza nikatravel. Nikakubali na wao wakaniambia watanisaidia kutafuta passport.
Mhm.
Wakanisaidia kutafuta passport na nikaipata.
Mhm.
Ilitoka haraka, haikukaa, ilikaa like 2 weeks ikatoka.
Mhm.
Mi nikaambiwa kuna job patikana Lebanon na unataka msichana mdogo juu that time nilikuwa bado mdogo.
Aha.
Nikasema sawa, nitaenda nitafanya kazi. Wakaniambia kazi ni ya kufanya kazi ya usafi ya nyumba. Ikafika siku mi nika travel.
Mhm.
But huko kulikuwa na kazi yangu na kulikuwa bado na friends wenye nilikuwa najua wako hiyo side.
Mhm. Okay.
So nilikuwa najua it's a nice place. Sasa wakipiga story walikuwa wanasema venye mtu akiweza travel
Mhm.
unaweza fanya pata kitu, at least unaweza ukasaidia familia yako.
Mhm.
Na kama kuna wadogo wako nyuma wanataka kusoma, unaweza wasomesha.
Ndio.
Unaona?
Aha.
Sasa mimi nikaona it's a good idea juu kuna watoto wako nyuma yangu wanafaa kusoma.
Mm. Mhm.
Na life yenye iko home, nitengeleze life ya home.
Mhm.
At least tukae life poa kidogo.
Yeah.
So mi ikafika time nika travel. Kwa kulikuwa na kazini yangu na mabeshte fulani walikuwa bado huko.
Mhm.
Na sikuwahi sikia wakisema ati ni kubaya juu hawaambiagi mtu.
Wamekuwa wamenyamaza. Aha.
Wananyamazanga, mtu ananyamazanga tu.
Mhm.
So hata kama alikuwa anaambia familia yao walikuwa wamenyamaza.
Mhm.
So mi nilikuwa naona wako poa. So life huko ni poa juu wako kazi na wanapata pesa, so wanaweza saidia kama wanasaidia kwao, pia mi nitaenda na nisaidie kwetu.
Okay. Aha. Yeah.
Tukae life poa na watoto wetu wasome.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa nini yangu ya kufanya sana. Kwanza niende Lebanon.
Aha. Aha.
Mi ikafika siku nika travel.
How was that experience ya kwenda unaenda kuchukua ndege unaenda?
So mi nikitravel, nilitravel but nilikuwa kwanza nalia. Kwanza nilisindikizwa na mama.
Mhm.
Mama alitoka Mai Mahiu akakuja Nairobi ndiye anipeleke mpaka airport.
Mhm. Mhm.
But hata bado hatukuwa na fare kunifikisha airport.
Oh.
Alinifikisha hata au.
Aha.
Sasa hiyo fare ikawa haitoshi kunifikisha yeye airport. Sasa itabidi arudi hapo ndio fare isikatae kutosha kurudi nyumbani.
Aha. Aha. So yeye arudi na wewe uende. Okay.
Sasa yeye mimi niende na yeye arudi aende nyumbani tuachanie town.
Aha. Oh. Mhm.
So ilikuwa like nililia siku imagine mama alikuwa anataka pia alilia sana juu alikuwa anasema mtoto wangu juu na travel nataka nikufikisha hadi airport.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uende salama, Mungu akutangulie mbele na kubariki. Yeah. So na mimi nikamwambia mama naenda at least nyumbani tupate nyumba, tupate pesa ya kuweka job, watoto wetu wasome.
Mhm. Mhm.
At least tuache kukaa maisha mbaya.
Mm.
Unaona? Juu that time mimi nilikuwa nakaa kama kachokora fulani hivi. Nilikuwanga naitangwa home chokora.
Mhm.
So juu life ilikuwanga bad, alafu kuna wale wenye familia zao walikuwa wamejiweza, so huo kuna wenye walikuwa wanasaidiwa na familia zao, unaona.
Mhm. Mhm.
Wengine maybe walikuwa na watoto wakubwa, walikuwa wameenda mashule nini hivyo, wapata job.
Mm. Mhm.
So walikuwa wanawatengenezea nyumba alafu wananunulia watoto wao manguo. So sisi hatukuwa na ile uwezo.
Yeah.
Nilikuwa tu navaanga hivyo manywele hivyo.
Mhm.
So nilikuwa naitangwa chokora. Kachokora kama Mashiro.
Mhm.
Sasa nikasema, sasa nilikuwa nasema sasa saizi na travel, at least hata ile jina ya kuitangwa mtaa kachokora fulani, kachokora itaisha.
Eh. Itaisha.
So nikikuja nitakuja niko na pesa, nitafungua job yangu na maisha iendelee, familia yetu itakuwa poa, nyumba at least tukikuja mgeni mtu hawezi aibika, kuna viti, kuna kanyumba tunaweza funga.
Mm. Mhm. Ni kweli. Eh. Mhm.
Hatukuwa tunafunga hata mlango, tulikuwa tumewekanga kitu hivi kama karatasi kwa mlango hivi, tulikuwa tumewekanga.
Yaani hakukuwa na mlango.
Hakukuwa na mlango, kukuwa na dirisha.
Mlango ilikuwa karatasi. Ai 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 ai.
Tukajengewa na kuna mama Msamaria mwema alikuwa anajengeanga watu nyumba za matope, but sasa hakujengea watu wote akamaliza.
Mhm.
So yetu dada alikuwa anajaribu kutengeleza, but zile hata materials za kutengeneza nyumba za matope hakukuwa.
Hakukuwa. Oh.
So hata ile dirisha hakuna, ile hata pesa ya kuweka dirisha, hakuna pesa ya kuweka mlango. So tulikuwa tu nyumba iko na mashimo shimo na ni ile ya matope, unaona.
Mm.
Alafu Mai Mahiu kuna upepo mwingi sana.
Mhm.
So ile baridi. So ile life ilikuwa inanifurahisha mimi venye wanakata kama mimi nimekaa kwa auntie, ile life ya home juu ninajua situation yenye iko home, so ilikuwa inanifinyilia sana.
Ni kweli. Mhm.
Nilikuwa nasema nitaenda nifanye kazi kwa bidii, nifanye kazi kabisa, mama apate nyumba poa, tuishi life mzuri yani, unaona.
Mhm. Mhm.
Mimi si nika travel. Tuliachania na mama, mama akakuja home, mimi nika travel, auntie alinipeleka mpaka huko juu tulikuwa na auntie.
Mhm.
Akanipeleka. But nilipofika juu ile ya kuimagine kuacha familia.
Sasa wakati unaenda ukiwa na agent ama ni auntie anakupeleka?
So mimi venye process ilikuwa imeshakamilika na sindikizwa na mzazi ananipeleka airport.
Mhm. Mhm. So wewe ulikuwa kivyako, hakukuwa na agent kati yenu?
Hapana.
Okay. Mhm.
Sasa mimi mwenye agent mwenye alinishughulikia si ashamaliza kazi yake na tiketi ishafika.
Aha. Mhm.
So si nipatiwe tiketi yangu na niambiwe masaa fulani nafaa kuwa niko airport.
We uende. Aha. Aha.
So auntie sasa ndiye aangalie masaa.
Mm.
Juu bado hata nilikuwa tu sijielewi bado hivyo tu.
Oi.
So auntie mpaka ndiye alikuwa bado ananiangalilia hiyo matime.
Aha.
Auntie akanipeleka mpaka airport, nikafika on time, process mbio mbio.
Mhm.
Auntie akarudi, but kahug auntie, kalia, nikuimagine venye na travel naenda far mbali na familia yetu, but inabidi juu ya situation.
Mhm. Ni kweli. Yeah.
Sasa nilikuwa naelewa, najipea nguvu, nasema inabidi ni travel juu ya situation ya kwetu.
Mhm.
Na juu nataka kutengeneza, juu mimi ndo mkubwa huko, so inabidi nijipee nguvu.
Mhm. Lazima uende. Aha.
Unaona, lazima tu niende, yani liwe tu, yani lazima, unaona?
Aha. Yeah.
Haya, mimi ndio huyo nikamaliziwa, ndege ikafika, tuka travel.
Mhm.
Fika huko, tulifika masaa ya usiku. So boss alikuwa anajua masaa yenye nitafika. Akanikujia, kujiwa nikafika asubuhi kwa nyumba.
Mhm.
Venye nilifika asubuhi kwa nyumba, hadi sikupumzika. Na nilikuwa nimechoka na mausingizi juu sikulala, juu naona mara ya kwanza kutravel ndege hiyo unaona, so huwezi ukalala.
Aha. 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 Aha.
So mi sikuwa nimelala.
Yeah.
So nilikuwa nimechoka sana.
Mhm.
Nilifika tu hivi, ni kama kulikuwa kuna jengwa huko juu.
Mhm.
Mamawe imeanzia kwa stairs kipanda juu kwa lift, imejaa mamawe, wameweka kwa ile karatasi za simiti.
Mhm. Aha. Aha.
Wah, kuingia akaniambia weka bag unalala pale. Nikaenda nikaweka bagi yangu penye nimeonyeshwa niweke pale pa kulala. Juu nilikuwa na njaa, nikaenda nipike strungi. Unajua umefika ukiwa mgeni hujui vitu, lakini sasa unaona majani na unaona sukari.
Mm. Eh.
So nikasema acha nipike katrungi nikunywe at least. Juu ameniambia naanza kazi hiyo asubuhi.
Aha.
Nitapumzika usiku saa ya kulala. Utakataa juu umeshafika na uko kwa wenyewe, so utafuata sheria venye utaambiwa tu.
Mhm. Ni kweli. Eh.
Nikafika, akaenda kwa freezer, akanitolea huko wanaitanga lahami bajin, so ni kitu kaa chapati, ni kaa pizza like, ni kaa like pizza hivyo.
Aha. Aha. Aha.
Wakanitolea, nikaenda nikaiweka kwa microwave kuipasha, kuitoa, kukata tu hivi, inavurutika hivi, inavurutika kuvurutika, so imeharibika, ni kitu imekaa sana.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Lakini sasa juu uko na njaa inabidi tu.
Lazima ukule. Mhm.
Nilikuwa na njaa, so inabidi tu nikule. Nikakula. Ai, nakwambia hata sikumaliza, tumbo ilianza kunisokota hapo. Tumbo ikanisokota, ikanisokota. Na kazi imeniangalia hivi, nyumba imejaa mchanga, mamawe.
Mhm.
Hadi ananiongelesha Kiarabu sielewi ananiambia nini. Hajui English hata moja.
Mhm. Mhm.
So ananiongelesha, mi nimemwangalia. Juu sijui anasema nini.
Aha.
Mi akiongea namuongelesha English na yeye haelewi. So ananitusi na mi sijui ananitusi. Unaona?
Aha.
Life ilikuwa ngumu. Life ilikuwa ngumu. Aya, akapigia sister yake simu, mmoja alikuwa anajua English kidogo moja moja.
Mhm. Mhm.
Sasa kumpigia ndiye akamwambia ameandika Mkenya na ananiongelesha na ni kama sielewi.
Mhm. Mhm.
So ule sister yake akaniambia uchukue kalamu na kitabu.
Mhm. Mhm.
So yeye atakuwa, yeye sasa ndiye ameambia sister yake venye mimi nifanye, venye nitakuwa nikifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa yeye anaenda akifungua kabati, anachukua kikombe, anaishika hivi kikombe, anaisema na Kiarabu na anaisema na Kiarabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nimeshaambiwa akisema na Kiarabu, si mimi naona hiyo ni kikombe ameshika, ameita na Kiarabu.
Mhm. Yeah. Eh. Aha. Aha.
Sasa mimi naandika kwa hiyo karatasi venye amesema, kama ni kikombe kibeie hivyo, naiandika amesema kibeie, na mimi naandika kikombe hivyo.
Aha. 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 Aha.
Sahani hivyo tu hivyo naandika.
Mhm.
So ndio ni at least nikienda kulala naenda nairudia rudia ile karatasi, hiyo kikombe inaitwa kitu fulani, sahani iko hivi, hii inaitwangwa hivi hivyo, unaona.
Aha. Aha. Aha.
So hiyo siku ya kwanza, hiyo wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza tukasumbuana sumbuana hivyo juu sielewi chochote hivyo nini.
Mhm. Mhm.
Sasa anaonesha oh, watu wenye wanajenga Mimi niangalie.
Mhm.
Alikuwa tunaongeanga mpaka tuna sign sasa.
Aha.
Sasa niangalie venye wanafanya.
Okay.
Wanaweka hiyo mchanga hapo, sasa mimi napewa mimi nibebe niteremushe.
Aya, sasa umeenda umeanza kufanya kazi ya mjengo.
Sasa si ndio, sasa ndio nimepata inafanywa.
Aha.
Mimi nikaanza kufanya na wao, nabeba hizo mamawe hizo nyumba ikibomolewa. Unaona nyumba hii ghorofa ikibomolewa, si zile mamawe wanaweka so wanaweka kwa hizo makaratasi, mimi nashukisha chini.
Mhm. Mhm. Leftovers. Aha. Yes.
Na zile material za kujenga sasa mimi gari ikileta mimi nashuka chini nachukua napandisha juu machuma hizo.
Mm.
Tukafanya tukafanya. Hiyo kazi ilikuwa ni ngumu juu pia mimi sikuwa nimezoea kubeba hizo mavitu mzito, hizo machuma. Ikawa mkono inavura, mguu inavura juu hiyo stairs za huko ni kubwa.
Mhm. Yeah.
Sasa ni ile na ni mbio, mtu anakuharakisha ukimbie.
Mhm.
So unapanda, unashuka mbio, unapanda mbio, unaona.
Mhm.
Mwili ikaanza kunisumbua. Alafu hakuna chakula. Chakula zenye nilipata kwa fridge, sijui alikuwa amepikanga miaka gani.
Mhm.
So unaona mpaka ziko na green juu zimeharibika. Na hata ukimwambia hizi chakula si mzuri, hata muelewani lugha. Si wewe unaona tu chakula ukifungua imeharibika na ukiangalia kitu ya kupika hakuna.
Na hakuna chakula ingine unaweza pika.
Hakuna kitu ya kupika.
Na yeye anakula hizo.
Nikapigia sister yake. Yeye anakula hizo zimeharibika.
Au.
Yeye alikuwa anakula hizo.
Mhm.
Akakula wakati sasa zilipungua kwa fridge, akasema hizo zenye zimebaki ni zangu.
Mhm.
Sasa yeye akawa anapika, sister yake akipika kule nje, anaiweka kwa bakuli, anamletea.
Mhm.
Yeye anakula. So mimi nikule hizo ziko kwa fridge. Sasa mimi sikuwa nakula juu mimi naona zimeharibika.
Mhm.
Na kama ni mkate unaona zimeharibika, zimetoka zile vitu iko tu hapo kwa fridge.
Mhm. Mhm.
So yeye hataki itupwe. Ukule hadi ziishe, ati kutupa alikuwa anasema kutupa ni haramu.
Ikuliwe ziishe. Mhm.
Kikwao hawafai kutupa chakula.
Okay.
So nikawa na maisha ngumu sana. Sasa naona hata nguvu imeniisha kwa mwili juu sikule, alafu ninabeba vitu nzito.
Mhm.
He, juu kulikuwa na nyumba ilikuwa next. Hapo kulikuwanga na wa Filipino but walikuwa wanaongeanga Kiingereza.
Mhm.
Alafu sasa jikoni yao na yetu ilikuwa imeangaliana hivi. So walikuwa wananiongeleshanga nikiosha vyombo hapo, tunaongea na wao kwa dirisha. So mimi nilikuwa nawaambia niko na njaa. Mimi nawaambia mimi niko na njaa hadi sasa nashindwa kufanya kazi. Wanirushie kenye wako nayo ya kukula.
Ay, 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 ay.
Hapo kwa dirisha warushe hivi nitaishika.
Aha.
Ama hata ikianguka chini juu ilikuwanga ni kaa balcony.
Aha.
Ikianguka kwa balcony nitatoka nje ndio nichukue.
Ukule.
Inabidi. Inabidi juu hakuna lingine venye utafanya.
Okay, na kulipwa sasa kwa sababu unaendelea kufanya kazi unalipwa.
Unafanya kazi, akaniambia mtu anafanya kazi for 3 months bila kulipwa.
Aha. Aha. Aha.
Ndio uonekane kama unaweza kazi, kama unajua kazi hivyo.
Aha.
So nikafanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, watatu katikati akanilipa pesa nusu.
Aha.
Nikapigia sister yake simu.
Mhm.
Nikamwambia aje nimelipwa na boss pesa nusu na aliniambia kwa miezi 3 ananiangalia kama naweza nikafanya kazi kama anajua.
Mhm. Mhm.
Na miezi 3 zimeisha na bado naendelea kufanya kazi. Na sasa amenilipa mshahara mwezi mmoja na amenilipa nusu na zile zingine.
Mhm. Mhm.
Juu nyumbani kwetu niliacha kuna watoto wadogo nyuma. My mom, my dad wanataka chakula, life is very hard home.
Mhm. Mhm.
So anipatie pesa niwatumie ndio nifanye nini?
Mhm.
At least ni boost home.
Mhm.
Akaniambia sawa nitamwambia. Tukakaa hajamwambia.
Mhm.
Tukakaa, tukakaa, tukakaa bado nikafanya kazi hiyo mwezi wa tatu wa yote ikaisha, wa nne ikaingia tena nikafanya wa nne ikaisha. Ai, nikaona hapana, nitafanyaje kazi na silipwi? Haya. Ile pesa yenye alikuwa amenipea nusu, juu sikuwa nimeenda na smartphone.
Mhm.
Ile pesa nusu yenye alinipatia, chini kulikuwa na mahali pa kuuza simu.
Mhm.
Na nilikuwa naenda kutupa uchafu.
Mhm.
So tu mimi niliingia hapo kwa duka na nikanunua simu, ka smartphone, kakujishikilia.
Okay. Mhm. Mhm.
Alafu sasa nilikuwa nimeandika contact za watu kwa karatasi ya mom, dad, nikitoka Kenya, nikitravel.
Aha. Ukitoka huku, aha. Aha.
Nilikuwa nimeandika hizo contact za watu wenye najua wote, nilikuwa nimeziandika kwa karatasi.
Aha.
So niliponunua alafu nikanunua line ya huko, nilifanya tu kusave zile namba na nikanunua credit, nikaweka data.
Aha. Aha. Aha.
So nilifanya tu kutafuta na agent pia nilikuwa na namba zao.
Mhm.
So tu niliingia online na nikaandika message. Nikamwambia mimi sijalipwa, Wasione nimekaa hivyo nimenyamaza, nikulipwa sijalipwa pesa yangu.
Mhm. Mm.
Nikilipwa, siku yenye watanilipa, nitawatumia pesa, nitawasaidia. Lakini kwa sasa nafanya kazi but sijalipwa.
Mhm.
Nikatumia mama, mama akaniambia usijali, jipee moyo, fanya fanya kazi, maybe anataka kukuangalia tu, anakusoma polepole tu, maybe atakulipa pesa.
Mhm.
Unaona, nikamwambia lakini life ni ngumu, juu hata chakula hakuna. Mwili ishaanza kuisha nguvu, sina nguvu, mwili nauma, miguu, mikono imevura, miguu imevura.
Mhm. Mhm.
So mam, niko tu na life ngumu, but naomba Mungu anipee nguvu, nivumilia, nimalize miaka yangu miwili nirudi nyumbani.
Mhm.
At least nitakuwa niko na kitu na nitakuwa nimewasaidia.
Mhm.
So mama ananiambia tunakuombea tu, wewe jipee nguvu. So mimi nasema hata mimi nitaomba tu Mungu anipee nguvu, nitavumilia. Nitavumilia. Nikakaa nikakaa. Mwezi wa 6 kafika. Akanilipa hiyo mwezi wa 4 na hiyo mwezi wa 5 akanilipa. So hizi miezi zingine za kwanza hakunipea.
Hizo zimepotea hizo.
Hizo hakunipea.
Mhm.
Kakaa. Kanyamaza tu. Kaendelea. Sasa tukaanzanga hivyo, mara nikimwambia kinaumia, nataka hata ninunulie hata kama ni Panado, ananiambia aje ati huku hakunanga, ati hakunanga kwenda hospitali.
Mhm.
Huku ukiumia na unakunywa maji, kama kuna Panado unameza Panado, hiyo maisha inaendelea.
Mhm.
Mtoto mdogo kama wewe hafai kuumia na hafai kusema amechoka. Sisi wenye tumezeeka ndio tunasema tumechoka.
Hey.
Juu sisi tumeshakula maisha. Sisi ndio tuna nguvu, but we bado ni mdogo, msichana mdogo uko na nguvu, fanya kazi kabisa. Ulikuja kufanya kazi usaidie kwenyu na ujisaidie. Kwa sababu kama kwenyu kuna mali, kuna vitu, haungekuja huku.
Mhm.
Yeye ndiye ananiambia hivyo.
Mhm. Hey.
So mimi nilikuwa na try kumconvince asione like tena kama ni hiyo shida imenifanya nikuje pale kwake ndiye ananifanya hivyo. So mimi nilikuwa namwambia hapana, hata sisi kwetu Kenya kuko poa, kuna chakula.
Mhm.
Hata kama kuna shida si hivyo mingi, chakula tunapata, tunalala mahali pazuri, at least hakuna ile mambo mingi ile. Ni ile mtu anakujanga afanye kazi, apate pesa, kama ni masomo aendelee na kusoma.
Mhm.
But sasa mimi nilikuwa najua the main thing nini imenileta hapo.
Eh, eh.
So nataka kumuonesha ile mentality analeta.
Mhm.
Kwetu sisi tuko na shida sana, Kenya kuna shida. Juu alikuwa anasemanga Kenya nyinyi ni maskini, mko na shida.
Mhm.
Ndio mnakujanga kufanya kazi Uarabuni, mko na shida mingi. So mkikuja hapa hakuna kusema ati umechoka, ati unaumwa na mwili.
Mhm.
Ulikuja kufanya kazi na umenunuliwa. Kama mimi nimekununua, wewe ni wangu, na hakuna kitu siwezi kukufanyia na hakuna kitu huwezi ukafanya. Okay, ukijua sasa hapa ndio nyumbani, wewe, mimi sasa ni kama mzazi wako hapa.
Hey.
So hakuna kitu utafanya, juu already uko mbali, huwezi rudi kwenyu.
Mm.
So mi kwanza nilikuwa tunalianga, tunalia, nalia, nikienda nje, nikienda kuanika nguo nalia, nikimaliza kuanika nguo narudi naosha macho, asione nilikuwa nalia tena.
Mm.
Naendelea na kazi yangu, nikipanda huko juu naenda nalia. Sasa akaniambia na ukae ukijua huko juu tumeandika watu, nimeajiri, niko watu, kuna watu wamerent.
Mhm.
Na hao juu wamerent, na wewe ni mfanyikazi wangu.
Mhm.
Utakuwa unaenda unawaoshea na unaosha hiyo stairs kutoka huko juu mpaka huko chini. Hii nyumba yote kutoka juu mpaka chini ni yangu. Na unaenda unaosha gari na unaosha huko chini kwa gari kwote.
Mhm. Mhm.
Unafagia alafu unaosha. Alafu Lebanon ile place inakaanga kila time kuna vumbi, kuna unaona?
Mhm.
We usiku unafanya kazi hivyo, asubuhi unashuka unaenda unaosha gari usiku. Alikuwa na gari tatu. Naenda navuta pipe kutoka huko juu, sometimes maji imepotea. Naenda navuta na mapipe, huko naenda na fix mapipe huko, natoa maji, naanza kuosha gari usiku.
Mhm.
Naosha gari hiyo kibaridi ya usiku yote. Naosha gari nikimaliza, naosha huko nje. Asubuhi ukiamka gari imejaa vumbi.
Hey. Yeah.
Nje yote imejaa matawi juu hiyo barabara hiyo side yote ilikuwa imejanga mamiti, so hiyo upepo imemwaga matawi chini.
Mhm.
Tena hiyo uamke asubuhi mapema anakuambia nataka sijui kwenda sokoni. Na hawezi enda na hiyo gari ikiwa chafu.
Uoshe tena.
Tena sasa urudie hiyo gari kuosha na ufagie huko chini na uoshe. Umelala ukiwa umechoka. Hata usingizi huwezi upata. Juu mwili imechoka, huna nguvu, unatetemeka na hataki kuona ukitetemeka, anataka ukae strong, ujikaushe. Hadi ukiinua.
Sababu wewe ni mtoto.
Sababu mi ni mtoto, sifai kuchoka. So hata nikichukua chuma, nichukue kitu mzito, sifai hata kutetemeka. Nishikilie nikipandisha stairs nipande, niko na nguvu.
Mhm.
Yeye hataki kujua, najua mtoto mdogo ako na nguvu.
Niko na nguvu mingi kumliko yeye, ndiye ana nguvu. He, nikang'ang'ana, nilikuwa sasa nafika place nauliza, "Hey Mungu, nitatoboa?"
Mhm.
Ai. Sasa zingine nakufa moyo, sasa zingine najipea moyo. Nasema hata nikikufa moyo nitafanya na niko kwa wenyewe. Sasa zingine najipea moyo.
Sasa huko ulifanya kazi miaka ngapi?
Sikumaliza contract. Nilifanya mwaka moja na miezi 7.
Mhm.
Kitu yenye ilifanya simalize contract, niligonjeka, nikakonda. Nikakonda kabisa. Saizi hata niko at least. Saizi hata niko mnono, naweza sema niko mnono hivyo unaniona. So unaona nimeslim.
Mhm.
Sasa naweza sema niko mnono. Yaani nilikuwa nikitembea kwa barabara napelekwa na upepo. Hadi mtu hawezi tembea na mimi kwa barabara juu anaona upepo ikiweza kuja itanitupa chini. So hata nikataka kurudi nyumbani, nilikuwa naambiwa na sister zangu niweke mawe kwa mfuko, ama mtu akitembea na mimi anifungilie kamba, afunge anifungilie kamba hivi ili upepo ikikuja isinibebe ama isiniangushe.
Oh. Mhm.
Ni ile nimekonda alafu mwili inaniuma, nimekonda alafu mwili yote inaniuma.
Eh.
We, life ya Lebanon sio rahisi, ni ngumu. Alafu kupigia agent simu,
Mhm.
wananiambia aje embassy ya huko sasa.
Mhm.
Nikapigianga, nikapata namba za embassy, so nilikuwa naambia embassy venye naendelea.
Mhm.
Ananiambia, we fanya hivi, usiku bosi wako akilala,
Mhm.
make sure mlango hazijafungwa, utoroke, ushuke chini nikuibe, alafu nitaenda na wewe tutajua venye tutapata kazi nje.
Mhm.
So na pia nilikuwa na mabeshte walikuwa nje, so WhatsApp walikuwa wananiambia na Facebook tukiongea na wao how is life, wananiuliza niko aje, mimi nauliza wako aje nje, life iko aje, unaona.
Mhm. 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 Mhm.
So ananiambia tu life venye nje ni hard. Ananiambia ki Fei, usikubali kutoka nje, hata huyo akikwambia ati akuibe, wanaibanga watu kishatoka nje na una document, nakwambia utateseka, hata kurudi kwenyu itakuwa shida.
Mhm.
Alafu kulikuwa na demu mmoja beshte yangu alikuwa amekaa huko miaka 5 nje, alikuwa amepata mpaka growth, alikuwa amemea kitu hapa kwa matiti, so hata kwenda hospitali ni shida, anafaa kwenda ifanyiwe operation na hezi rudi nyumbani.
Mhm. Wa, kwa sababu hana means.
Kurudi yeah, hana means ya kurudi home na ni mgonjwa na hana kazi, pa kulala ni shida, so inabidi anafanya prostitute nje, unaona, ndiye apate mahali pa kulala, apate kitu cha kukula.
Aha. Wa. Mhm.
So mi nikisikia hiyo situation yenye watu wanapitia nje, nasema hey, wacha mi nivumilie tu hapa ndani mpaka siku yenye Mungu atakuja anihurumie, afanye tu miujiza yake tu nitoke niende, unaona.
Mhm.
So tukawa nang'ang'ana hivyo, tukaenda kujenga na wao, tukaanza kujenga sasa choo, kuweka hizi choo za kukalia hizi,
Mhm. Mhm. Mhm.
tunadungilia drill, unajua drill ile ya kutoboa ukuta ngumu.
Mhm. Mhm.
Tukitoboa na yeye drill, tunadungilia, mimi na yeye na mimi na tunaifix pale kwa stima. Sasa mimi natoboa ukuta, mimi ni wa kutoboa ukuta, alafu sasa yeye anasema anashikilia hapa nyuma ati anisaidie kusukuma. So yeye hawezi sukuma juu hata ile nguvu hana ile ya kusukuma.
Hana. Eh.
So ni mimi nitoboe ile ukuta, niingishe ile msumari ya plastiki, niingishe ile msumari nyingine.
Aha.
Unaona? Sasa yeye ananiambia na mdomo, fanya hivi, fanya hivi.
Aha.
Sasa mimi nafanya venye ananiambia.
Mhm.
Tukichoma, tukitengeleza na yeye akanichoma na drill. Sasa hata hii sweta yenyewe nimevaa hata haiwezi kuonesha penye alinichomanga na drill. Alinichomanga na hiyo drill tukijenga na yeye choo. Hapa alinidunga na hiyo drill nikiwa nimeshika hivi na sukuma drill natoboa, yeye akaivuruta.
Mhm. Mhm.
Alafu tunaona ile chuma inazunguka ni moto, inatoboa, kitoboa pale ni moto.
Eh. Eh.
So si akaivuruta hivi na mimi nimeweka hivi mkono nilikuwa na kakuja kama imeingia hapa karibu natokea na huku.
Aha. Aha. Ah.
Nilikuwa na hard time na hiyo mkono na unafanya na utafanya kazi.
Aha.
Kwanza sasa ananiambia na amenichoma hivyo, damu inamwagika, ananiambia aje ati hata hujaumia sana, hata hapo hiyo sio kitu ya kufanya ulie, hujaumia, hujaumia.
Oh.
Wewe endelea na kazi. Na sasa hizo damu inamwagika. Sasa nilitoka nje nikaenda nikasimama kwa balcony. Nikakaa hapo nje damu inamwagika hivi. Sasa kwa mademu wakitoka nje wa Filipino wa next plot, ni nini mkono Fei?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia pana tuko tunajenga na bus nini choo, akavuruta drill ikanichoma.
Mhm.
Na si akupeleka hospitali. Amesema hii si kitu ya kwenda hospitali na sijaumia. Hivyo ndio amesema, hujaumia na unamwaga damu. Mimi ameniambia sijaumia.
So mi nilichukua t-shirt yangu na nikazungushia kwa mkono. Juu sasa mi naona nimeumia, ni damu inatoka na ni uchungu, alafu najua ile kitu ilikuwa ni moto.
Aha. Eh. Aha.
Hey, sijaiona siku mrefu. Nimeifunga hivyo na bado ananiambia nende nibebe mamawe.
Mhm. Mhm. Rudisha tu fulana. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Nibebe mamawe na hizo chuma.
Yeah.
Hey, kulala hiyo mkono huwezi nyorosha, huwezi kunja.
Mhm.
Nikang'ang'ana tu, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana.
Mhm.
Sasa sikutoka hapo hivyo alikuwa kwanza ananilipa lipa.
Mhm.
Nikimaliza mwezi, nikaenda nikaona hiyo nini mkono inanuka kuoza.
Mhm. Mhm.
Imeanza kunuka kuoza.
Yeah.
Juu hiyo tu street yao, hiyo area yao ilikuanga tu baka na tu chemist pharmacy hizo za kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaenda wakaniambia hii mkono yako, wakaniambia itabidi tukuoshe hiyo mkono na alafu tukufunge, tuiweke dawa alafu tufunge.
Mhm.
Alafu ukikaakaa alafu utakuja tuiangalie. Na kwani bosi wako ako wapi?
Mhm.
Mimi nikamwambia vile alinichomanga, mimi aliniambianga sijaumia. So yeye aliniachilia hivyo. Na juu mimi mkono ni yangu na ninaona inanuka kuoza, itaharibika hiyo mkono na nafanya kazi na bado inanisumbua kulala, siwezi lala.
Mhm.
Nikinyorosha siwezi kunja, nikikunja siwezi nyoosha hiyo mkono, so naumia. So ikabidi mimi mwenyewe nijilete hapa nijitibu.
Ni kweli.
Yeah, akaniambia tunaweza mpigia simu. Na mimi juu nilikuwa namjua huyu, juu alikuwa already najua na uanga wasichana wa kazi.
Mhm.
Akiweza sikia nimemfikisha kule anaweza kunifanyia kitu. Nikamwambia hapana. Juu yeye alisema sijaumia na alisema hawezi nipeleke hospitali nitajitibu. Akaniambia na sasa ukiweza lipishwa pesa mingi utatoa wapi? Nikawaambia tutafanya hivi juu tunafanya fanya kazi kwa ile ploti. Nikauliza unalipisha pesa ngapi? Akaniambia $400.
Mhm.
Vizuri nilikuwa nayo. Nikawapea.
Mhm.
Sasa si walinioshea na wakanifunga.
Mhm.
Na mimi nikarudi kwa nyumba. Nikaendelea na kazi yangu. Hiyo mkono bado iponi hapo. Hiyo kidonda iponi. Sasa ndio ni kama inakulika.
Mhm.
Inakuwa ni kama sasa inaenda ikikua kubwa hapo.
Na sasa nyumbani sasa itafika aje urudi nyumbani?
Ni story mrefu. Sasa mimi nikakaa. Kwanza tulianza kubishana na yeye sasa kutoka hiyo time ya hiyo mkono.
Mhm. Mhm.
Sasa nalemewa kufanya kazi, kuinua kitu mzito hiyo mkono.
Mhm.
Na mkono moja ndio inafanya kazi sana. Hii mkono sasa siwezi. Na vile anataka haraka siwezi.
Mhm. Mhm.
Sasa akawa ananipiga.
Aha.
Mimi sasa namwambia sasa instead ya kunipiga itabidi nimenirudisha nyumbani niende nikatibiwe mpaka mwili nipate nguvu tena nirudi nikufanyie kazi nimalize contract.
Mhm.
Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, ananipiga, ananipiga. Tukisumbuana na yeye sana ananiambia ananipeleka kwa ofisi. Kunipeleka kwa ofisi ananipeleka police station. Ati niende nifungwe nimeshakataa kazi, namuongelesha vibaya ati namchapa. Naenda polisi ananiambia utakaa hapa mpaka siku yenye wewe atakuja kukutoa. Na ananichapia huko kwa polisi. Anatoka.
Amekupeleka police station anakuchapia tu hapa kwa police station.
Hapo hapo tu penye hao wakubwa wa polisi wako hapo. Na huwezi muuliza kitu kwa sababu walikuwa mabeshte. Sina kwambia walikuwa wanakuja kuchukua pesa kwake every Sunday. So sikuwa na mtetezi. Wao ndio wangenitetea, lakini sasa juu ni marafiki na wanajua kuna chenye wanatoanga kwake. So hakuna kitu wanaweza wakanifanya. Wewe atanichapa tu hapo, alafu anatoka yeye anaenda. Anaenda ikifika usiku kabisa sasa anasikia naambiwa naitwa nitoke. Yeye ananipeleka na yeye anakuja kunitoa. Anakuja kwanza ananitandika, tunarudi kwa nyumba. Fika kwa nyumba ananipiga. Naenda anafanya fanya kazi. Juu sasa ni mkongwe, yeye anaenda analala.
Na sasa anakulipa.
Yeye ananilipa hata kama ananilipa hizo manusu nusu. Hauna la kufanya.
Mhm.
Unachukua tu hiyo nusu unatumia wazazi wako. Hiyo kidogo anakupea unatumia wazazi wako.
Mhm.
Maisha tu inaendelea. So mimi nilikuwa nalilia sana wazazi.
Mhm.
At least wasikose kitu ya kukula na watoto wasifukuzwe school fees. So mimi akinipea ile kidogo narushia mama. Sikuwa hata najisavia. Jua tutasave nini na home kuna shida. Nataka na chakula, nataka school fees.
Mhm.
So mi yenye ananipea natumia mami yote. Mi yenye ananipea natumia mami yote. So kitu yenye ikakuja place kuniokoa ni huko juu hao wasichana wenye alikuwa ameandika wa America University.
Mhm.
Walikuwa nikienda boss akinituma juu kuwaoshea. Juu walikuwa wanampigia simu wanamwambia wamtafutie, atafute boss atafutie mtu wa kuosha huko juu.
Mhm.
So yeye anasema haizi watafutie msichana wa kazi na mimi niko.
Mhm.
So mimi niende niwafanyie. So siwezi kataa.
Mhm.
Naenda nawafanyia. Naenda 6 floor naosha. Naenda 5 floor naosha 5 floor, 6 floor, 7 floor na 8 floor. Naenda nawasafishia juu si ni wasichana wa university.
Mhm.
Naenda nawasafishia huko, nawaoshea vyombo, manguo, nawatandikia vitanda. Mwenye naguzwa maybe ananipea 5 bob, 5. Huyo mwingine ananipea 10 hivyo. Mi akinipea naenda nanunua keki, utu tu queen cake. Juu kwa nyumba sina kitu ya kukula.
Mhm.
Naenda nanunua soda ingine inaitwa Miranda, naenda nanunua Miranda, hii plastic, nanunua utu tu keki, naenda naficha, juu akipata atatupa ama anichape.
Mhm.
Unaona? So naenda nazificha chini ya kitanda. So mi nitakuwa nachukua kamoja na kajuisi kangu kidogo na maji na kunywa, basi maisha inaendelea. Hiyo kesho kama sitaosha, kesho kutwa nikiosha zile zenye atanipea juu bado tule tukeki niko natwo, ile pesa najisevia. Sasa ile ananilipa natumia, natuma home, ile yenye nafanya huko juu zile mashilingi 5, shilingi 10, $10, $5 hivyo.
Mhm.
Na save. Saa zingine nalipwa hata mkipata ma student wa Ponyo wamekuja wananipea $50.
Mhm.
So sikuwa natumia hizo, ndo najisevia.
Mhm.
Hivyo nikaenda hivyo, mwili bado inanisumbua. Hiyo mkono at least Mungu alinisaidia, ilikuwa inaenda inapona hivyo.
Mhm.
Lakini sasa mwili baridi, mbavu. Kuketi ilikuwa ni shida, baridi, nimechoka hiyo mbavu, mgongo. Hey, nikaambia boss mi imefika place hata kulala nashindwa juu ya mbavu. Kukaa shida, kusimama, kutembea shida. Na anipeleke tu hospitali, anilipie, alafu ile pesa juu si nitaona pesa zenye amelipa, juu si analipa dollars.
Mm. Mhm.
Nikirudi kwa nyumba nifanye kazi, nitampea zile pesa alinilipia hospitali.
Mm.
Akasema yeye apelekangi watu hospitali. Sister yake mmoja kuwa anakuja siku hiyo, nikaa alitumwa na God akakuja.
Mhm.
Kukuja venye aliniona, picha zenye aliniona mara ya kwanza na venye amenikuta, alilia mpaka yeye, but sasa alikuwa ni kilema.
Mhm. Mhm.
Anatembea na wheelchair so, lakini wasichana wake walikuwa ni watu wako na pesa, walikuwa wanamsaidianga huyo madam.
Mm.
Ni nini shida ni nini? Kwani umegonjeka? Nikamwambia mimi niligonjeka na kwenda hospitali pia ni uzuri anajua kuongea Kiingereza, tulikuwa tunaongea na yeye.
Eh. Mm.
Nikamwambia sasa, nikawa namuelezea chakula ni shida, ndio maana nimekonda hivyo, mwili inanisumbua. Sasa na yeye boss juu ako hapo na haelewi Kiingereza, namuuliza nasema nini?
Mhm.
Sasa yeye anamdanganya. Unaona, namwambia mimi nasema venye yako mzuri, yako sawa, nanga mambo mob.
Mm. Mhm.
Lakini anashindwa kwa nini nimekonda. Madama huyo sister yake akamwambia ameshindwa kwa nini nimekonda na ninasema ni mzuri.
Mhm.
Unaona? Boss akamwambia, pana amekonda hivi kwa sababu unajua Kenya tunaonanga kwa TV kuna wale watu wa kukimbia.
Mhm.
Unaona watu wa kukimbia Kenya venye wamekonda. So hata huyu anataka kukua mtu wa mbio.
Eh.
Ndio maana amekonda hivyo. Haya. Serious. Aliniambia hivyo na sikuwa na la kusema na sikuwa na la kufanya. Juu yeye mwenyewe amesema, yeye amejitetea upande wake.
Eh.
Amesema nimekonda kwa sababu nataka kukua mtu wa mbio kama wale watu wa Kenya. Yeye ndiye alisema.
Mhm.
Madam akaniuliza ni hivyo. Nikamwambia mimi sasa juu yeye anajua Kiingereza na nikamwambia usiseme nimesema nini.
Mm.
Ukiangalia hizi kabati zote anasema iko na chakula.
Mhm.
Akichomoka tu juu kuna wasichana wenye wamekuja na wao na wanajua kusoma. Wasome hizo chakula na waangalie mpaka zinatoka zile vidudu. Na huwezi kula vitu inatoka vidudu, unaona? Unaona tu kabisa imeharibika, ni expired. Chakula ikudhuru. Confirm aliconfirm mwenyewe akaangalia. Hata juu boss alisema kuna spaghetti na Indomie sister yangu apikiwe.
Mhm.
Sasa si yeye alichukua na kuangalia date.
Eh.
Akapata zile expire miaka sijui gani hiyo. Tambo.
Ili expire kitambo. So yeye akasema yeye hatapikiwa, yeye ameshiba ako sawa, alikuja kama amekula.
Mhm. Mhm.
Yeye bosi akasema, bosi wangu sasa akasema apikiwe hizo akule.
Mhm.
Sisi tulimpikia juu mimi nilikuwa nimeshazoea na kulanga zile zimeharibika, yeye akakula hizo zenye zimeharibika.
Mhm.
Sasa mabeshte zake wakawa wanakuja kuja mara kumtembelea. Juu yeye alikuwa anakula kitu imeharibika na akisokotwa na tumbo, hata nionyesha mimi anasokotwa na tumbo.
Mhm. Yeah.
Alikuwa anaenda kwa room na maji, anabeba chupa ya maji na dawa zake yako mahali ameficha.
Mhm. Mhm.
So yeye akisikia mwili inamsumbua anaenda anamezea dawa huko na analala.
Mhm. Aha.
Mimi aniambii ni mgonjwa. Sasa mimi nilikuwa najua tumbo imemsumbua, nikienda kumuoshea choo. Ndio nilikuwa najuanga huyu tumbo ilimpeleka ni kukula zile vitu anakula.
Hebu sasa tupeleke mahali mlifikishana na ikafika mahali sasa utarudi Kenya, kwa sababu kuna historia ya Saudi Arabia sasa ndio nataka sana sana sasa kuielewa.
So mimi nilikuwa nimeshajua place yenye watu wanakatianga ticket ni wapi, na already tena nilikuwa nimeshaambiwa ni pesa ngapi.
Mhm. Mhm.
So si wale wakinilipa nilikuwa najisavia zile pesa.
Yeah.
Alipotoka akienda sokoni, niliendanga mimi mwenyewe.
Mhm.
Alafu tulivyokuwa tumekaa na yeye akaona hata nikienda kutupa takataka sitoroki. Nikienda pale dukani sitoroki.
Mhm.
Ninaenda na ninarudi tu hapo kwake.
Eh,
So akaona it's like siwezi enda place.
wewe utakaa tu hapo.
Mi sasa nitaweza kaa tu hapo kwake. Sasa hata ana haraka sasa, na mimi hata akiweza enda alale, yeye atanikuta tu kwa hiyo nyumba.
Mhm. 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 Eh,
Akatoa sasa passport yangu penye alikuwa ameficha, akaiekelea kwa meza na makaratasi zangu akaekelea kwa meza. Si anajua sasa hakuna place naweza nikaenda. Tena anajua tena sina pesa.
eh.
So hapo kwake nitaishi tu. Sina pesa.
Mhm.
Nikaona ameekelea hapo. Akaekelea siku ya kwanza akaona niliiona na sikuitoa. Juu ninaitengeneza hiyo room yake kila siku na ninapanguza hiyo meza kila siku.
Mhm.
Juu si obvious atakuja mwage mwage matakataka ndio kesho nikuje nipanguze, atakuja katakatie makaratasi pale.
Aha.
Akaona tu ile passport penye aliweka natoanga na mwaga hizo karatasi zenye ameekelea juu ya passport. Juu alikuwa ananiekanga, ananipima.
Mhm.
Anakatakata karatasi, anamwagilia juu ya hiyo passport. Ndio ajue kama nilipanguza hapo ama sikupanguza, ama naionanga ama siionangi.
Mhm.
Ananipima akili yangu pia nafikiria aje. Sasa hivi venye aliekelea hiyo passport, akawa saa zingine anafunga mlango
Mhm.
chini ya chini, lakini juu hajafunga.
Mhm.
Ndio kama ninaweza fikiria juu nichukue passport nipotee nisipotee.
Yeah.
Sina pa kutokea.
Aha.
Sasa mimi nachukua passport napanguza narudisha hapo. Hivyo ikaenda kama wiki ikiwa hapo.
Aha.
Hata mlango akaacha kufunga sasa. Juu nitaenda nitupe takataka, nifungulie nende nitupe takataka na nitarudi tu na passport iko hapo.
Aha.
So siwezi toroka, kile yake namwambia siwezi toroka. Nishazoea life ya kwake, nishakubali. Nikajua ni hivi, si uliekelea hapo before hujafikiria mara ingine. Nitafanya hivi na juu ulinionyesha, niliona pale hivyo penye watu wanakatianga ndege ticket na nilishauliza nikaambiwa.
Mhm.
Nitaenda, pesa zangu zimetosha za kwenda nyumbani.
Mhm.
Nitakimbia mbio. Wakati umeenda, ameenda hapana, alikuwa anapenda kwenda Mediterranean Sea jioni.
Soko. Mhm. Mhm.
Anaenda anakaa kama 1 hour 2 hours huko.
Mhm.
Anaenda anaanza kupiga picha paka. So alikuwa anapenda paka sana.
Mhm.
So nilikuwa najua kabla ile aende aanze kupiga piga paka picha, aende kujiangalilia huko. Nitakuwa nimeshakimbia nimeenda na nimekata ticket na nimerudi kwa nyumba.
Mhm. Eh.
Alafu sasa sitakata tena travel leo ama kesho.
Mhm.
So 1 week. Unaona?
Mhm.
Nikaenda na nikakata, nikakuja na nikaficha vitu zangu, tiketi yangu, na nikarudisha passport pale penye ilikuwa.
Mhm.
Ndio asifikirie mambo zingine. Ati wewe unaweza toroka ama nini.
Eh.
Nikairudisha tu hapo. Si ninajua nita travel siku gani na saa fulani.
Aha.
Nikairudisha hapo na makaratasi nikarudisha hapo. Zile zingine zangu nikaziwekea kwa bag.
Aha.
Nikafunga bag yangu. Nikatulia. Sasa tunamtegea tu.
Sasa siku hiyo nikawa mzuri kabisa, hata akiniambia fanya hivi, toa hizo vitu, hata anitoeshe hizi mataa zake mara mbili, mara tatu.
Mhm.
Mi natoa tu.
Unatoa tu.
Sikuwa nastuka sasa, juu mi najua sasa tayari tiketi yangu nimeshashika, niko nayo kwa mkono, najua nyumbani nitarudi.
Aha. Eh.
Na nitakutegea juu ninajua tu ukiingia kwa ile room yako kuwatch TV unakaanga kama masaa mawili, matatu, manne, hata usingizi unaweza kukupeleka hapo na ulale.
Aha.
Sasa zinakuwa mzuri kabisa. Kabisa, hata sitakuuliza, hata tutagombana, hata sitakwambia mwili inanisumbua.
Mhm. Mhm.
Unataka nikufanyie vile unataka tu kabisa, mimi nitafanya kabisa.
Mhm.
Nikawa akaanza kusema venye niko mzuri nini, hata akiingia kwa hiyo room yake atafuatili kuja kuniangalia nafanya nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fanya kazi yako, ananipangia, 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 anarudi pale anafunga.
Mhm.
Siku yenye ilifika ya kutravel, naye Mungu ni mzuri.
Mhm.
Instead ya nini afunge na ndani, ndiye akitaka kutoka aniambie mimi nimfungulie.
Aha. Aha.
Aliniambia mimi nifunge.
Aha. Wewe mwenyewe wewe ufunge.
Mimi ni aingie yake, aingie kwa hiyo room a watch TV, mimi nifunge.
Aha.
Na mimi nilifanya hivyo.
Aha.
Aliingia akaniambia nimpatie, nimtengelezee juice. Alikuwa ananunuanga mandizi imeharibika, imeoza. Alikuwa anaokotanga hata kwa takataka na ninamuona akiokota. Juu alikuwanga anateremka chini, akiteremka juu hizo nyumba zake zilikuwanga kioo.
Aha.
So mimi nikiwa kwa nyumba, hizi kioo inaona mtu mwenye ako kwa nje chini huko.
Nje. Aha.
Na gari yake pia ikikuja nilikuwa naionea kwa kioo.
Eh.
So akiteremuka nasimama hivi mahali chini naangalia gari yake kama imeenda. Juu sometimes Julia kuchoka, so nilikuwa namtegeanga hizo tu dakika tonye ataenda nipumzike.
Mhm.
So nilikuwanga nawindana na yeye akitoka. Akitoka nachungulia. So nilikuwa namuonanga ameenda amechukua mandizi, ameokota. Tulikuwa tunakula vitu zingine zinaitwa kobos.
Mhm.
Cobs.
Mhm.
Amechukua hizo cobs, ameokota waru, ameokota cabbage, nyanya, anaiweka kwa boot, alafu anaenda nayo. So akikuja atanipigia simu nishuke chini nichukue vitu ametoka kwa soko.
Ah, ya, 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 ya.
Hivyo ndio wenye alikuwa anafanya. Na si ati hakuwa na pesa, alikuwa na pesa juu nakwambia alikuwa anapeanga polisi pesa Sunday.
Aha. Aha.
Na huwezi jua ziko wapi juu hiyo pesa ilikuwa tolewa kwa hiyo nyumba na hata ukitafuta huwezi zipata.
Mhm. Mhm.
Na kila mahali nilikuwa ninaingia. So si nilikuwa namuona siku hiyo akaniambia nimtengenezee. Siwezi kunywa hata nikimtengenezea juu ni vitu zimeharibika.
Mhm.
So mimi naeka tu hizo mandizi zake, machungwa zake hizo zimeoza na matunda wezi hizi zimeharibika, hata mpaka nazijua na Kiarabu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimesahau mpaka na Kiswahili.
Mhm.
Sasa hizo nachanganya mapeas nini nachanganya.
Mhm.
Nikamtengenezea nikajua juu sitaki uniitaite. Tena nitengeneze mingi ijae jug. Nikamtengenezea nyingi ikajaa jug, nikachukua chupa za maji nikamsanyia hapo ndio asiniite.
Mhm.
Ndio mimi nayo nijiharakishe masaa ikifika ya kuchomoka nichomoke.
Utoke. Mhm.
Na juu sasa ameingia mapema, mimi ndio nitazima ile lift na nitafunga milango zote.
Mhm. Mhm.
So hapo hivyo ndio niko na bahati. Unaona? Nikisleki achomoke, masaa ikifika nikiweza sleki achomoke, siwezi toroka.
Eh.
Kutoka itakuwa ni ngumu. So si nikampea nikamsanyia kila kitu, tunajua ananitishanga usiku hapo hivyo, akakaa naye hapo. Akasema, "Hey, na leo umekuwa mzuri."
Ilikuwa ni usiku. Aya, eh.
Akaniambia na leo umekuwa mzuri.
Aha.
Umenitengenezea mingi. Nikamwambia nimetengeneza mingi kwa sababu unakuanga mtu mzuri, unakuanga mtu mzuri sana.
Mhm.
Na nikakuwekea, nikamwekea maji, nikamwambia mpaka maji, juu sitaki uchoke ukiniita sauti.
Mm. Mm.
Nimesema tu nikuwekee mpaka maji hapo. Nikamwekea mpaka maji, pilo yake hapo, masoksi zake zenye atavaa hapo, blanketi ya kujifunika in case akisikia usingizi imemlemea asiniite, ajifunike tu, yeye achukue tu ajiekelee tu.
Mhm. Mhm. Ajiekelewe ufike Kenya.
Yeye ajiekelee tu, mimi ni travel niende kwetu. So unaona?
Aha.
Haya. Ikafika ni hiyo masaa. Nikaona masaa ndio inakaribia. Nikafungua mimi mwenyewe, sasa aliniambia nifunge, nikafungua mwenyewe na nikaiweka ufungu moja hapo na nikaekelea chini ya TV na hiyo ingine nikachomoka nayo.
Mhm.
Nikamuuliza, "Mister, uko sawa?" Eh. Hii mashine ya joto iko sawa? Eh, iko sawa. Usivurute karibu na wewe, hiyo nini sikuweze. Wache tu hapo penye nimeweka ikae hapo.
Mhm.
Mimi mwenyewe ndio nitakuja kuitoa usiku wa time yangu ikifika ya kwenda kulala nitakuja kutoa.
Mm. Mm.
Na Juu nasikia kichwa inaniuma sana. Leo kichwa inaniuma sana, nasikia kizunguzungu.
Eh.
Ile room yangu nitaingia kidogo tu, samahani tu, nitaingia kidogo nipumzike kama dakika 10 peke yake. So nitafunga hiyo mlango, sishindwe kwa nini imefungua. Akaniambia sawa, na hiyo dakika 10 kisha utoke uendelee na kazi. Nikaingia nikajua wewe, nataka kufunga hiyo mlango ndio ufikirie niko ndani.
Mhm.
Na kumbe mimi nishachomoka.
Eh.
Nikifunga yeye atajua niko ndani, nimeenda kujekelea hivyo venye nimemwambia.
Mhm. Mhm.
Na mimi nikuwe nimechomoka. Faiza kwa hizo harakati zote, watchman ya chini alikuanga anaongea Kiingereza juu alikuanga Msudani.
Mhm.
So alikuwa anajuanga situation juu tena nilikuwa napeanga hizo chakula zimeoza nimpelekee chini ati akule. So mimi nilikuwa namwambianga usikule, utaumwa na tumbo, ni chakula mbaya.
Mhm.
Juu si unajua sasa tumezipasha tumezikoroga hivi sasa hata jua.
Oh.
Alafu juu ya zile ma spices manini takataka nyingi zimewekwa zina harufu, so utadhani chakula tu mzuri.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unaona? So nilikuwa naenda namwambia unajua nimepatiwa nikuletea na zikuwa mzuri.
Yeah.
So yeye alikuwa anajua situation zote. So nikamwambia we fanya hivi, utanitafutia taxi moja. Kuna mtu alinipea vitu zake nimpelekee mahali fulani.
Mhm.
So sitaki kumwambia pia yeye ndiye asiniseti.
Oh, okay. Mhm.
So nikamwambia kuna beshte yangu fulani alikuwa kwa shida akanipea vitu zake nimwekee kabag na kuna tukaratasi niko nato. So nataka nimpelekee spidi, alafu utanifungulia mlango nirudi niende nikalale. Alafu nitakupea 50.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ndiye asiniseme kumfunga macho.
Okay, okay.
Na si mimi najua venye nitafanya. So nitafutie taxi mbio mbio.
Mhm.
Mbio mbio ikifika masaa fulani nipigie, acha nikupea nchia namba yangu, utaniambia taxi imeshafika chini.
Mhm.
Na mimi nishuke spidi nipelekee ule alafu nirudi. Hiyo taxi tu ndio itanirudisha.
Mm.
Deal ikaivana hivyo. Kuka wangu si yako huko. Ndio hiyo masaa nikajua ndege tunaingia saa ngapi. Basi. Nikachukua kabagi kangu kadogo juu siwezi toka na kitu kubwa juu in case of anything naweza nikaza shikwa, hata watu wa maneiba wapo wataniseti.
Utajulikana. Mm. Aha.
Ninatoroka.
Mhm.
So kabagi simple.
Mhm.
Shida kakibeti kangu, hata hiyo nini bahasha yangu nikaikunja nikaiweka hapo ndio wasinione na bahasha ushindo nimeenda wapi na boss ako ndani na gari zake zote ziko nje.
Mhm. Mhm.
So nilishuka spidi kama nimeingia kwa taxi.
Mhm.
Nimeshapea ule 50 bob. Najua hizi nisema hata kishindwa boss akiweza sema. Alafu nilikuwa najua atapigia huyu chini, huyu aende amfungulie mlango.
Mhm. Eh.
Unaona? So hiyo ndio deal yote nilikuwa nimejua venye nimepanga. Hata kama nimemfungia na nje hiyo room, kuna atapigia wa chini na wa chini atapanda aende amfungulie.
Mhm. Akuja fungue. Mhm.
Na mimi nitakuwa nimeshaenda. Kabla aseme na itanipata airport ama afikirie sijui nimeenda wapi, je akiangalia passport juu nitakuwa nimetoka nayo.
Mhm. Mhm.
Nitatoka na passport na nitoke na makaratasi zangu. Kabla aende angalie kwa room yake apate nimetravel, nimechukua nimeenda. Aanze kusema ni kunifuata, ndege itakuwa imeshaenda.
Mhm.
So niko tu nimetime masaa ya kwenda check up.
Mhm.
Kufika tu hivi, nilienda tu hivi line ni kuisha inaisha, nikaingia check up. Faster kuingia kwa ndege, ndege ndio hiyo.
Na uka home.
Na nikaenda hivyo mpaka kwetu.
Okay, how can you tell people, kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria like place kama huko Lebanon. Maybe wanafikiria wakisikia tu Lebanon, Lebanon inakaa ni kama ni place fulani inakaa paradise. Sijui unaweza ambia wasichana namna gani kuhusiana na Lebanon?
Okay. Mimi upande wangu siwezi ongea sana kwa sababu people hata sisi tunajua hata tunaambiangwa tu hii place ni mbaya, lakini juu ya situation zako inakusukuma tu nasema acha niende hata kama ni kubaya tu niende, but afadhali kwetu Kenya.
Mhm. Mm.
Hata kama unakula ugali na chumvi, ugali na maji, at least kwenyu juu uko na freedom, unaweza ukalala na hakuna mtu atakusumbua. Hata kama utalala masaa 6, masaa 5, utalala na amani, hakuna mtu anakuamsha nini.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Ukipata kenye unapata kidogo ya kukula utakula na amani. Yaani hakuna mtu anakupiga.
Yes.
Hakuna ile kuharasiwa, unaona. So mi yani naweza ambia tu wale wanatakanga kutravel, kusema wanaenda Lebanon, si kupoa.
So my friend, Lebanon, huenda ukafikiria Lebanon ni mahali pazuri sana, na maybe uko na mipango ya kwenda Lebanon. Tafadhali hakikisha unakokwenda ni wapi, ama kuna rafiki yako amewahi kuwa pale, ameishi miaka ngapi na amefanya nini ukashuhudia.
Kwa sababu watu wetu wako na shida mingi sana pale Lebanon, wamepitia mengi. So as from this point tunaingia part 2 ambayo itakuja baada ya hii video. So keep checking on about this now, kwa sababu sasa tunaenda kusikia tu kutoka tu kwake kuhusiana sasa na maisha ya Saudi Arabia, kwa sababu wakati alitoka Lebanon na mashida mingi alifikiria tu na akaona maybe Saudi Arabia ni kuzuri. So kutoka pa hapa, andamana na sisi mpaka part 2, tukutane na wewe pale Saudi Arabia. Thank you so much.